Kwa mwenyewe anajua na benchi la ufundi linaelewa na wenzake wale pamoja na viongozi wetu wanaelewa jinsi walivyomleta pale wenyewe wana hayo siwezi kuyaingilia, wao kwa wao ndio wanaelewa, kwa sababu Juma Mgunda kama Juma Mgunda wao ndio wameonelea kwamba aje pale. Kwa hiyo haya mengine ni masuala ya viongozi wetu kaka.
Nafasi ya kwa jinsi ambavyo kikosi kimecheza leo na mnaenda kwenye makundi, ubora wa kikosi kwenye makundi tutafika nusu finali.
Ndio target ya wana Simba, hamna mwana Simba wote anaotaka tena hii hatua ya makundi. Leo tumeingia, si unaona watu wote kama amechukulia tumezoea ile hali, lakini target yetu kubwa sana sisi ni nusu finali na finali kwenye kombe la Afrika. Kwa hiyo zipo timu nyingi, hasa hii Afrika Mashariki na Kati, ukija kufuatilia kiundani unakuja kugundua kabisa kwamba alikuja kusababisha yote haya hapa mpaka tunafikia hatua hii ni viongozi wetu wa Simba Sports kututengenezea wachezaji wenye ubora. Nafikiri tumeona wale ambao tulikuwa tunashindana nao sana sana, pacha wetu TP Mazembe, nafikiri mmeona kilichowakuta tajiri wao Mozee Wajina kama kumtoa kocha yule kutokana na nini? Hii hatua ina umuhimu wake sana mkubwa mno, kwa sababu hii hatua ndio inazidi kupandisha thamani ya timu kakaangu.
Bana Pasimillion. Kulikuwa na mjadala mtaani wanasema Moses Phiri na Fiston Mayele. Who is better katika watu wawili kwa upande wako?
Kila mtu na mtazamo wake. Sisi Moses Phiri tangu tumemleta ameonekana kila mechi akosi goli, anacheza vizuri, anakufunga goli la aina yote. Atwisi amefikia hatua anaweza hata akafumba macho na akakufunga. Ni mchezaji ambaye kila aina goli anakufunga, lile la tik tak, si lile la penalty, yani kila aina goli. Kwa ujio wake Moses Phiri kama mlivyomuona, na leo ndio yule ni waji, na unajua leo mimi kumbukumbu yangu ya kuzaliwa na yule mimi waji na Moses. Kwa hiyo leo nimefarijika, nimembatiza, nimempa jina la Haaland mweusi kakaangu.
Yaani Moses Phiri sasa hivi anaitwa Haaland.
Haaland mweusi kakaangu.
Haaland mweusi. Bana, Tanzania inawakilishwa na timu tatu. Timu ya kwanza tayari imeshaenda group stage. Bado timu mbili, Azam wanacheza sasa hivi na Yanga wanacheza saa 3. Vipi wewe Mtanzania wewe? Upo wapi?
Mimi kama mimi target yangu kuhusu swala la Kitanzania nataka timu zote zifaulu. Sababu ni heshima kwa nchi. Isiwe kwamba Afrika nzima tuwe tunajulikana sisi tu. Afrika nzima wewe ukigugo Simba, ukigugo Simba. Wanatushosha sana kukusanya mipointi. Na at least kidogo wajitahidi wafike stage ambayo naye inaeleweka. Sasa wewe tangu Nyerere afe maskini ya Mungu mpaka leo timu haijaingia hata kwenye makundi. Licha hivyo tangu uwanja wa Lupaso hapa ujengwe timu haijaingia hadi kwenye makundi. Ndio maana mimi nalia nalalamika sana, kama kuna uwezekano sisi Simba Sports kwa heshima ya Lupaso mwasisi wetu kuhusu swala la uwanja Benjamin William Mkapa, basi litengenezwe at least hata lile sanamu la Benjamin William Mkapa kwa ajili yetu sisi Simba Sports. Uwanja sisi tunautendea haki sana, na hasa linapofika swala la kimataifa. Kadiri miaka inavyokwenda ndo tunaleta wachezaji wenye ubora wa hali ya juu. Agosto sio timu mbovu. Ukae uelewe, Agosto sio timu mbovu kwa jinsi uchezaji wa Agosto huko wanakokwenda mbele ya safari kwa timu zingine zitakula za kutosha tu kakaangu. Yes. Unaona wanaenda wametoka huko kwenye biliani watamia kwenye walimu upo, si unajua shirikisho eh? Sasa huko ndo utaona sasa. Utaona muziki wao. Watu wanaowabeza kurupu kurupu watakutana nao, lakini kwa wale watani wangu najua kama kule akitolewa siombe watolewe. Naomba pepo akutane na Mazembe, nitaenjoy kishenzi.
Wao watolewe tena. Wewe watolewe tena.
Sipendi watolewe, lakini nilipenda wakutane na Mazembe. Kakangu.
Kwa kikosi chenu ambacho kimecheza leo Simba tarehe 23 dhidi ya Mtani, mnatoka?
Hiyo majukumu yote namwachia mwalimu wetu, kwa sababu mwalimu wetu ndo anaelewa, atajua apange kikosi gani, kwa sababu mwalimu wetu hata akichezaga na wale nafikiri mwenyewe unaelewa. Tena alikuwa na wachezaji wa kawaida kawaida, alisababisha mechi ya mwisho kabisa mchezaji wake aliondoka na mpira, ndo maana yake. Si masiala kwa watani kama wale, mchezaji tu mmoja anaondoka na mpira. Ndio maana sisi hata Juma Mgunda hiyo naye ilileta chachu aje kwetu huko. Kwa hiyo na imani Moses Phiri ataondoka, kama kuna vitu kugawana gawana mipira miwili anaweza kuondoka na mipira miwili.
Tarehe 23 anaweza akapiga hat-trick.
Ndio maana yake sasa pale kwa hivyo Moses Phiri kama anaamua sasa atulie pale mbele. Pana beki gani pale wa kumzuia?
Nieto.
Haaland mweusi wewe, Haaland mweusi wa masiala kakangu. Utaona siku hiyo, utaona. Utaona.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Dua na sala ndio kila kitu. Unajua Mwenyezi Mungu ndio kila kitu, ndio anajua kesho yetu. Kwanza nawashukuru sana wana Simba wote, nawashukuru sana. Wiki nzima tumepambania timu yetu katika kwenda sehemu mbalimbali kuhamasisha watu waje uwanjani kwa sisi wenyewe. Kwa hiyo nimewashukuru sana wana Simba kwa kweli, cha kuwapa sina, sema nimefarijika mno. Tumejitokeza, uwanja umejaa, umejaa, umejaa. Akuamua tu wale waliamua tu kukaa katika zile njia. Light kama singekaa kwenye zile njia si ingekuwaje uwanja wenyewe yani. Lakini nimewashukuru sana wana Simba.
Walikuja Tanzania nzima, nimefarijika mno, nimefarijika mno mno mno, nimefarijika mno.
Hivi Bwana Moses, Simba mara ya kwanza ilikuwa na slogan nyingi sana kuelekea katika mechi za klabu bingwa. Yanga pia walikuja nayo iwe jua iwe mvua, lakini wamepata matokeo mabovu hapa nyumbani. Simba mechi ya leo hakukuwa na slogan yoyote. Mmezoea kushinda.
Tumezoea kushinda na ndio maana sisi tulipiga leo pira sapeda, safisha pendezesha Dar es Salaam. Kwa hiyo ukiangalia kwa sasa hivi rangi inayotamba ni nyekundu na nyeupe. Ile rangi ya kijani nini leo? Nafikiri mwenyewe umeona hakuna. Kwa hiyo sisi tushazoea ile hali. Sasa sisi ndio maana tumezoea kupanda aeroplane. Nafikiri tunaelewa aeroplane eh? Kwa sisi tunapanda aeroplane, wenzetu wamezoea kupanda nini? Matembele. Ndio maana naelekea kwamba mambo ya kilimo kwanza, liwe jua liwe mvua, kwa ajili ya kilimo cha matembele tukakaangu.
Asante
Pamoja pamoja, mshamba elewi.
sana.
Yani kupitiliza.
Bana, hivi Simba unaizungumziaje dadangu?
Simba iko poa, wewe unaionaje kwa mtazamo? Eh? Wewe unaionaje kwa mtazamo? Simba iko vizuri. Hatuna wasiwasi. Tumetulia kama maji ya mtungini au barafu lile. Yaani tumepoa yani. Mambo yetu kimya kimya, tunamkimbiza mwizi kimya kimya. Hatunaga kelele mengi.
Hivi leo kuna mchezo saa 3 usiku.
Niambie mchezo ulioisha saa hizi, hiyo saa 3 usiku mimi siuelewi.
Wewe si Mtanzania lakini.
Mtanzania, lakini Utanzania kaushindwa yeye. Yeye kaushindwa Mtanzania kwa sababu uzalendo hana. Yeye alikuwa anakuja anawapokea watu hapa. Mimi sifanyi hivyo. Mimi Utanzania wangu na nyamaza kimya kimya. Kwa hiyo niulize mechi ya saa hizi imeishaje?
Okay, baada ya mechi hii unaenda katika group stage katika klabu bingwa barani Afrika. Unahisi Simba ikifika hata robo?
Yaani sisi nikwambie matarajio yetu nusu sio robo. Huko robo hata kama tukifika hata wewe huwezi kunishangaa.
Wewe uko tushaenda.
Umenielewa? Na nina imani na yule baba tunaweza tukafika.
Yaani unamaanisha Mgunda una imani naye?
Naam. Apewe mkataba.
Wamesema wanamsubiria watampa mkataba.
Hawanaga kelele kwa sababu kwanza tuna msemaji msomi, viongozi wote wamekamilika, wasomi wote. Sisi sio kama yule Ashura nani cheupe yule. Ashura cheupe yule maneno mengi. Alafu maneno hayo hayo ndio walikuwa wanamfanya wale waonekane. Wewe sasa hizi unamsikia?
Ashura Cheupe unamaanisha nani? Haji Manara?
Ah, kumbe sasa unamjua. Wewe umjui? Ndio yeye, mpe salamu. Mwarabu wa Msondo yule.
Alikuwa anaombea leo ikiwezekana Simba mpoteze mchezo. Unamwambia nini?
Kachemsha. Hiyo tumeshamstukia, ilikuwa zamani. Sasa hivi yani atasubiri na asiwadanganye wenzake, awaambie ukweli. Asiwadanganye wenzake, awaambie ukweli. Kwa sababu vitu anafanya makusudi kusudi apewe likizo asitangaze Yanga. Yule ni mwanachama wa Simba halali kabisa, nikwambie labda. Ila Simba sasa hivi hawamtaki.
Hivi dadangu, Aziz Ki na Chama nani mchezaji mzuri?
Kaka nitake lazi. Kaka mtangazaji unamfananisha Chama, unamfananisha Chama.
Narudia.
Chama achana nayo.
Chama level nyingine.
Chama achana naye, dunia nyingine Chama baba. Acha baba, usinifananishe bwana wewe, huyo nani?
Kwa kuna Aziz Ki wangapi ili umpate Chama mmoja?
Yaani nikwambie kitu, nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Simba kikifuatilia kitu, ukiona wamekiacha, ujue hakina thamani kwao. Umeona Fili? Sio wamemfuatilia. Wakamtuliza, wakanyamaza kimya. Watu wameenda mpaka kule, akamwambia jamani, mimi tayari nimeona mkataba huu hapa. Siwezi kuondoka kokote. Umeona? Saa hizo wamemfuatilia Manzuki, Manzuki, Manzuki. Kaambia jamani, mimi sitaki jamani. Niacheni kama nilivyo. Sasa wasubiri mambo mazuri Simba atakayekuja.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Mashabiki na wapenda wote, na tushikamane, tunapenda, tunapendana, tunasubiri tarehe 23 tujaze uwanja.
Mtamfunga?
Mapema tu blaza. Mapema.
Yaani yule kama kibao kashakigeuza juu chini, chini juu.
Mazoea
Unapoambiwa mbele geuka, unakuwa wewe wa nyuma wa mwisho.
Wa mwisho.
Na nataka aniambie yeye mtangazaji, nikikwambia hapa mbele geuka unakuwa wangapi wewe? Wa kwanza.
Jibu mwenyewe.
Ukiambiwa nyuma geuka unakuwa ngapi? Wa mwisho. Huu muziki ndio umeanza.
Asante dadangu.
Na asante na wewe pia.